Sio kila mmoja amefikiwa na umeme wa gridi au umeme mbalimbali. Kuna wengine wamefikiwa na sola, kuna wengine wamefikiwa na gridi ya taifa na wengine wamefikiwa na suluhisho mbalimbali za nishati. Asilimia 40 mpaka 45 wamefikiwa na umeme, haijalishi wa gridi au wa sola au wa nini. Lakini ukiangalia Tanzania ina watu milioni 60 na ukisema asilimia 40 inamaanisha unaongelea chini ya milioni 30. Kwa hiyo wale waliobaki hatuwezi tukasema tunasubiri solution moja kwa wote, haitafika kwa wakati mmoja. Inawezekana wengine wakafikiwa mwaka huu, wengine wakafikiwa baada ya miaka 2, 3 mpaka 10. Wale ambao wanaweza, tunahamasisha waanze kujikwamua kwa kutumia teknolojia hizi ambazo ni rafiki wa mazingira. Fikiwa na umeme, umepata taa, umepata maendeleo, umefungua biashara na kadhalika. Kama ambavyo sisi tuna bahati ya kwamba tuna umeme usiku, tunaweza tukafanya biashara mpaka saa 6 usiku. Kuna baadhi ya maeneo huenda hayana bahati hizo, ndio maana tunazidi kuwavutia au kutengeneza mazingira wezeshi kwa kushirikiana na serikali ili wale ambao hawajafikiwa na umeme wa gridi waweze kuwa na suluhisho mbadala wakiwa wanasubiria gridi iwafikie.
Tanzania is a good market. We believe that the products that we were selling in rest of Africa are also do well here. And Tanzanians have you know they we have seen good potential for solar in Tanzania.
Tunapozungumzia unafuu wa bidhaa huko katika maeneo mengi, unafuu wa bidhaa uko kwanza katika kuhimili. Mtu anaponunua chombo anahakikisha kwamba kinakaa muda mrefu, lakini pia kinampa ile njia. Sasa serikali ni kweli inasambaza umeme na tunaamini kwamba serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa, lakini pia bado kuna mahali kwingine hakujafikiwa. Lakini pia kama nilivyosema, teknolojia zinazidi kupanda. Siku za nyuma huko watu walikuwa wakitumia hizi labda inverter au system za solar. Akishaingiza umeme huu ndani basi anaishia pale, lakini sasa hivi teknolojia ilivyopanda ni kwamba ule umeme wa sola ukiwepo utakusaidia wewe kuchanganya na ule umeme wa TANESCO utakaopata. Kwa hiyo maana yake utakuwa unapunguza bill, kwa sababu kile kiwango cha TANESCO utaongeza na kile kiwango cha ile system uliyofunga. Kwa hiyo teknolojia inazidi kupanda kwamba utakuwa na sola, lakini pia utakapoingiza umeme wa kawaida vitaendelea kusaidiana, lakini pia ikiweza kuwa kubwa zaidi unaweza ukawauzia hata na majirani.